Welcome to TNC Kenya TV. Subscribe.
Oh my God, guys, nimekuja with a very good news about Mo. Mo mwili wake umeweza kurudi nyumbani kutoka Saudi Arabia. And guys, why nasema it's a very very good news? Kwa sababu guys, mnajua like kutoa mwili Saudi Arabia, yani kupeleka nyumbani Kenya sio rahisi hata kidogo. Yani ni gharama kubwa, inagharimu familia, inagharimu watu wenye wako Gulf. So I thank God because watu at least wameweza kushikana na at least kuchanga na kulipa hiyo pesa yote, gharama yote, na at least finally mwili uko nyumbani, as you can see in this video iko hapa. We thank God for that. It's not an easy journey, especially kwa familia ya Mo. I know it have been very very painful moment for them, especially wenye hamjui story. Mo ni msichana alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, alikuwa Kemboi and ni Mkenya. Amekuwa akifanya kazi pale for I think 2 years, na walikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Saumu, wakatoka wakaenda Israha. Israha ni mahali watu wanaendanga, it's like party. So wakirudi nyumbani wakazozana. Nikisikia kuwa walikuwa wanazozana juu ya kuna msichana fulani hapo, wote wawili walikuwa wanamkatia. Hawa wasichana ni wasichana but wanakatia msichana mwenzao, ni malesbians. Saa sijui ni waite malesbian ama LGBTQ ama ni waite nini, because hawa ni wasichana wenye wanajifanya wanaume alafu wanakatia wasichana wenzao. So wakazozana pale juu ya huo msichana, na venye walikuwa wanarudi nyumbani ikahappen kuwa Saumu akakasirika sana na akaweza kupiga Mo vita mbaya sana and wenye tuliona hizo video tuliona kuwa Mo alikuwa anamshika nywele dread, alafu anamchapisha kichwa kwa lami cause ilitendeka katikati ya barabara, na at least mtu mwenye aliona akakuja kumrescue alikuja when it is too late kwa Mo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilitendeka, na Mo sasa akakuwa announced kuwa amekufa, na tukaona pale Saumu na yeye alishikwa, na saizi Saumu she's in jail and mambo ya Saumu for now siwezi waambia iko aje, but nikipata any information nitawaambia cause mnajua venye Saudi Arabia huwa ni like mtu akiua na yeye anauliwa, yeah, but maybe familia ya Mo iseme hawataki auliwe, basi atarudishwa nyumbani, but familia ya Mo wakisikia maybe hiyo mzigo imekuwa too much kwao na maybe hawataki yani kumsamehea, government ya Saudi Arabia itamuua. Yeah, so atanyongwa, I mean. So guys, that's a good news about familia ya Mo kuona mwili imefika nyumbani salama. Yani ni kitu poa cause let me tell you guys, wamepumzika hiyo mzigo. It's not easy kukuwa mnafikiria mtoto wenu ako mbali, hamjui venye mtamrudisha nyumbani. It's kind of very very stressful, and it's good at least na Mo apumzishwe because unajua mtu akishakufa hakuna yani hiyo kitu yani nakuanga mzigo, ni mzigo kubwa, but ile times at least mtamzika, hiyo kitu inaendaga inaanza kukua, it's easy. Watu wanaanza kuheal, let me call it like that. So mimi nasema tu let Mo rest in peace. May God give that family peace. May God be with them. May God comfort them. It's not easy. It's not easy for the family, even for the family of Saumu. It's not easy because unajua Saumu yeye ndio alitenda kitendo, na unajua cause ni hasira, hata yeye mahali yako saizi najua ana regret. So familia pia ya Saumu, they are not in a good position. Pia Mungu awasaidie, awape uvumilivu cause even it's very very shameful kuona hawa wasichana walienda kufanya mambo, yani hata familia zao, hata saizi ukawaambia ati hao wasichana walikuwa ma LGBTQ, hawawezi amini, they can't believe cause hawa watu wakitoka nyumbani walitoka juu ya shida, wakatoka wakaenda pale Saudi Arabia kufanya kazi, but kuenda pale raha ikawaingia.
So ndio unaona mpaka wanaenda mapati na nini na nini. Na mjue mambo zingine like Saudi Arabia, mambo zingine zinakuanga so regulated, yani hakuna freedom, si kama Kenya. Kwa hivyo mambo mingi wakifanya, kukunywa madawa, hizo sherehe, wanakuanga kinyume na sheria ya Saudi Arabia. So walienda pale wakakuwa like, yani ni watu wa raha each and every day, na ndio unaona wanafika mahali kama hapa pa kuuana. Because mtu kama huyu hata like Mo nikisikia yani akitoka nyumbani familia yake hata wanashindwa, nyinyi mnasema nini? Because hiyo ni kitu hata kwa hajawahi fikiria, hawajawahi sikia inaweza like ikatendeka kwa familia yao. So guys, mi kwa wenye wanasafiri, cause najua kuna watu wengi wanasafiri, for me na connect watu wengi sana wakuja wafanye kazi like huku Iraq. Guys, mi chenye nataka kuambia, jua umetoka Kenya juu ya shida. So we ukikuja huku, we fanya kazi, urudi nyumbani salama, cause unajua hizi nchi hawa watu, acheni niwaambie, like sasa kukuja kujitawala kwa nchi ya wenyewe. Unaona hata huku kwetu tunasemanga ni free, it's a free country, but let me tell you guys, huku kuna mambo mi nimekaa na nimeona mambo mingi. Hawa watu like wako na hasira. Imagine ukichukua mtu, uchukue hata kama ni bwana ya mtu, venye nasikianga maraya wanaenda kujiuza huko, na huyo mwanamke ajue na ako kwa nchi yao, atakufanyia kitu mbaya, utaenda utupwe na huko kwa desert na yako itaishia hapo. So wasichana wenye wanakuja kufanya kazi na huku, it's good to be very careful. Hizi mambo ya kujoin sijui ma lesbian na nini, komeni, cause hata mkiwa Kenya, si like hiyo kitu hata haiwezi kakukujia, but vyenye umekuja na huku umekuwa influenced na watu hata huwajui, hata si watu wa karibu na kwenu, but wamekuinfluence. Watu wengine wametoka huko huko Koinange wamekuja na huku, Sabina Joy wametoka huko, but wamekuja huku alafu wanaanza hizi zile tabia walikuwa nazo. So ukikuja ukuwe influenced na ni kitu hata hujazoea, wewe utakuwa na shida, alafu pia utapelekea familia yako shida, kama saa hizi Mo venye familia yake iko na shida na Saumu. You know, it's not easy to lose a loved one. It's not easy, especially kulose loved one kama una yani kitu ya kuuliwa. It's not easy to the family. So guys, let us say may Mo rest in peace. Hatuna kitu ingine ya kusema. So guys, mi nitaachia hapo, nawapenda sana. Nimesema tu niwajulishe hivyo ya cause watu wengi sana huwa wanafuatilia, wananiuliza kulienda aje mambo ya Mo, kulienda aje mambo ya Saumu, ya mambo ya Saumu to chill. Mo mwili umefika Kenya, na siku ya mazishi pia nitawaambia how it will go down. So bye bye, take care.